Kwa majina naitwa Loveness Mkwawa. Mimi ni mjasiriamali, ni mama lishe. Kama leo tulivyokula hapa lunch yetu kidogo leo iliandaliwa na mama lishe wenu
Wewe kwa kweli lazima ujipigie promo kwanza, umenifurahisha eh.
kabisa.
Love dots.
Love Dot jamani, huyu lakini pia ni bosi, yani mdau wetu mkubwa wa Wadada Center.
Yeah, Loveness. Kabisa.
Ameshachukua wadada si chini ya wanne watano.
Ehe, kachukua wadada
Haya, tupe sasa ya kwako kuhusu mradi, na ushatuletea sana wateja.
ya na wateja. Ehe.
Haya,
Kwanza nianzie hapo kwenye wateja. Yani mimi yani kwanza naomba tu niwatoe hofu, niwatoe wasiwasi wale wote ambao wanakuwa wana hofu na mradi huu, na inawezekana mimi pia nilishaikuwa na hofu na mradi kama huu, kwa sababu tulishai kupitia kwa hawa wanaitwa madalali. Mtu unakuta ameandaa kisehemu chake kama hiki, anasema mimi natoa wadada na nini, lakini ni ukweli wale ni madalali ambao ni matapeli. Yani ni tofauti, yani kuna tofauti kubwa sana na hawa. Sasa ikitokea mtu ambaye alishapitia kwa hao, alafu akisikia kuna kituo sijui Joyce Kiria na wadada sijui na nini, mtu tayari anapata hofu. Sitaki kuwazungumzia hao sana, lakini nizungumzie hapa kwa Joyce. Mimi ni mdau mkubwa, nimesha hata wadada niliye naye hapa sasa hivi ametoka hapa, mwingine alishamaliza mkataba, mwingine nikampata akakaa siku moja, huyo huyo mmoja alikaa siku moja akaondoka.
akaondoka.
Ndio mambo ulikuwa unasema mama hapo ya high expectations, labda sijui alijua anakuja wapi na alivyokuja kalala usiku mmoja, kesho akaamka akaondoka.
Huyo akaondoka.
Lakini wengine wanamaliza mikataba wanaondoka, na sasa hivi naye mwingine tuko vizuri naye, hakuna shida.
Kituo chetu.
Ndio nimesema kituo hakina shida. Kwa mfano nikizungumzia huyu ambaye ameondoka, nimesema ni kama mama hapa, kwa sababu hatukujua. Yaani kalala usiku, kaja jioni, akalala usiku mmoja, asubuhi akaniambia naumwa sana, nimezidiwa. Unakumbuka? Naumwa sana mimi na kifua kimenibana, nimezidiwa, naomba nikatibiwe kwanza. Kwa hiyo sijui yani aliona nini?
Aliona nini?
Yaani ni usiku mmoja tu.
Kwani hicho kifua kikumbania hapa?
Ehe. Lakini wengine wamekaa, wamemaliza mikataba wakaondoka. Kwa hiyo ni kama unavyosema wale mabinti wametoka kwao, wana malezi yao, wanakuja hapa tayari ni watu wazima. Atakaa kwako siku mbili siku tatu, utampa maelekezo, utampa training nzuri, utamwambia kwamba mimi nataka uende ukakae hivi na hivi na hivi na hivi na hivi. Lakini kama ni mtu ambaye alikuja na mipango yake mingine, hata umfanyeje huwezi kumbadilisha, kwa sababu yule mtoto ametoka huko, ana malezi yake na amekuja tayari ana mawazo yake, anajua kwamba anakuja kufanya nini. Lakini wale ambao kweli wanakuja wana shida za kazi na wamekuja kabisa kwamba mtu anahitaji kazi, wanafanya kazi. Tumekaa nao, tunao, yani tunao. Nimekaa na msichana kama huyu mmoja alimaliza mkataba since day one, namchukua akaniambia, dada, mimi naomba nikae kwako mwaka mmoja. Nikamuuliza kwa nini mwaka mmoja? Akanielezea shida zake, akaniambia dada, kule nyumbani mamangu ana shida hiki, ana hiki, ana hiki, ana hiki. Kwa hiyo nimeomba nije nifanye kazi ili ninunue hiki na hiki na hiki, na ninaomba kwenye hili unisaidie. Akanielezea nataka ninunue hiki nipeleke nyumbani, nataka ninunue hiki ninunue hiki. Yaani nikaona kabisa kwamba huyu ni ana akili na kweli ana shida, na nikajua kabisa nimempokea, najua kabisa mimi baada ya mwaka mmoja huyu sio wa kwangu tena, lakini kwa mwaka mmoja utakuwa amekusogeza wapi eh? Lakini kuna hao ambao wanakuja wametoka tu, humjui, labda mtu tu kakwambia, umemwambia jamani, nina shida ya msichana na nini, kakuletea msichana, unaambiwa tu huyu kwao ni Dodoma. Sawa, kwao ni Dodoma. Nani ambaye anasimama labda kwa upande wake, labda in case of anything, nani anasimama? Haujui chochote hata lolote ili. Tunaona watu, mtu amelala hajaamka, kaumwa kafa, unampeleka wapi? Kwa sababu yule sio mbuzi, ni binadamu, anaweza akapata shida yoyote. Unaweza ukamtuma hata gengeni, akavuka barabara kagongwa na gari, unampeleka wapi? Lakini ukichukua msichana hapa, anakuja full package, kuna mkataba, unajua ametoka sehemu fulani, kuna wadhamini, kuna sijui amepita serikali za mtaa, sijui amepita wapi wapi wapi. Hata chochote kikitokea, na sio yeye tu kuzurika, hata mimi ninaweza nikaa ni bosi ambaye ni bosi mbaya, nikamzuru yule mtoto wa watu eh? Kwa sababu anakuja kukaa kwenye nyumba zetu, so watu wote tunafanana. Anaweza akaja akakaa kwangu, kumbe mimi pia nina nia ovu, nikamzuru yule mtoto, lakini nikimzuru Atarudi kwenye kituo aseme, jamani, huku mlikonileta mbona mimi nafanyiwa 1 2 3. Kwa hiyo usalama wa kuchukua sisi wadada kwenye kituo kama hiki sio usalama wa kwetu tu sisi mabosi kwamba tunajua tumemchukua msichana hata akiniibia, hata akifanya hivi, hapana. Lakini hata msichana anakuja kufanya kazi akiwa na amani, akiwa na peace of mind, anajua kwa vyote vile mimi nimetoka sehemu fulani, kwamba huyu bosi atakavyokuja hapa amenikata kidole au amekuja hapa amenitukana, amenifanyia vitu ambavyo ni kinyume na maadili, ninaweza kwenda kuripoti. Sijui kama unanielewa. Tofauti na yule tu ambaye ametoka huko anasema labda mimi kwa sababu nina shida, mimi ni maskini, nimekuja kunini, anavumilia, anaweza akawa anafanyiwa vitendo ambavyo ni vibaya, si ana shida, anavumilia, ataenda labda ataacha, ataenda nyumba nyingine, atakuta labda anafanyiwa tofauti, lakini pia ni anakuwa treated tofauti, atavumilia. Lakini wanaotoka hapa pia hata wao wanakuja kufanya kazi kwa amani, anajua mkataba wangu umesema 1 2 3, bosi wangu amesema 1 2 3. Maii, nikukumbushe jana nimekuja hapa nikakutana na kisanga kimoja cha dada amerudi. Uliwaka mimi mpaka mimi mwenyewe nikasema Lakini kusikilizia zile conversation nikagundua kwamba kumbe kweli kuna mabosi ambao wana shida, lakini pia wapo wadada ambao na wao wana shida. Wapo kabisa dada ambaye ana shida. Wewe mtu bosi kakuchukua labda ni mkoani, kakulipia nauli nini kila kitu, umefika hapa umeenda kule. Kufika kule, yani nilisikitika sana, yani nilisikitika, yani lazima niseme. Dada kabisa ni bila uoga. Madamu anapanamuuliza, ulivyoenda huko umeomba upewe nauli urudi. Kaka ni siku tatu sijui. Amerudi, anauliza shida nini? Anasema shida ile nyumba ina watoto wanarukaruka. Can you imagine? Dada huyo na mtu kaingia gharama zake na nini na nini na nini, kapeleka kule karudi. Sasa hebu niambie bosi kama yule pale, kama sio ni mtu ambaye ana hekima, atapeleka feedback gani kwenye jamii kuhusu kituo hichi cha WanawakeLive au Wadada Center? Atasema hapana, kweli huyo Joyce ni tapeli. Mimi nimelipa hela zangu nyingi tu, msichana kaja hapa kakaa siku mbili siku tatu kaondoka. Lakini nikakusikiliza pale ulivyokuwa unaongea kwa uchungu. Unaambia kwa nini sasa mnatusumbua, mnajifanya mnataka kazi wakati mkienda huko siku mbili siku tatu mmerudi. Yaani mimi mwenyewe nikabidi nimuulize, nikamwambia dada, wewe ni mwanamke au ni mwanaume? Akabaki anaangalia. Nikamwambia kweli unaweza kuacha kazi kusema nyumba ina watoto wanarukaruka? Eti nyumba ina watoto wanarukaruka wanarukaruka, kwa hiyo siwezi kufanya kazi. Kweli? Kwa hiyo yani kuna wadada ambao wanafanya kuharibu kituo au kufanya kituo kionekane kina sifa mbaya, au mabosi ambao wao wanaweza kufanya kituo kionekane labda kina sifa mbaya au nini, ambao pia mimi nishakutana, nimeleta watu wengi kama unavyosema. Mimi nilikuwa kila nikikutana na mtu akisema huyo kwa Joyce Kiria sio na nini. Tena wakati mwingine wengine ananiambia huyo kwa sababu ni wifi yako, namtetea, naambia naomba twende. Kwa sababu nakuta kweli ni mtu ana shida, naomba twende. Akifika ananiambia yani hapo mitandao inadanganya sana. Mitandao wengi sio walikuwa wanasema mitandao inadanganya sana. Kwa sababu kwenye mitandao anakuambia mitandao ukisikiliza huko watu wanavyo Joyce sio na nini. Watu wote ndio kuletea Joyce ambao wamechukua dada. Kuna hata mmoja amerudisha mdada. Si wanao mpaka leo. Lakini sasa unakuta yani ni sifa tu mbaya ambazo lazima hata ukiweka nyanya kwenye kapu na nini utakuja kukuta moja imeoza au mbili zimeoza, nyingine nzima, hatufanani. Kwa hiyo hata huko ambako watu wanakuchafua na nini ni kwa sababu labda
Ni wivu.
hawakujui au hakuna mtu ameweza kupata shida akaja kwako na akapata huduma. Lakini mimi binafsi mimi nasema Mungu azidi kukuweka na akuweke kwa makusudi na aendelee kukupa maisha marefu wewe na mume wako. Mna thamani kubwa sana kwenye maisha yetu sisi hapa wa Tanzania.
Amen.
Sana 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 sana. Kwa sababu yani familia, yani sijui nisemeje. Yani familia, yani hakuna familia ambayo haihitaji msaada wa dada. Hakuna. Na dada anapofika pale namwambia hata msichana wangu hapa namwambia, wewe unapokuja hapo wewe sio dada wa kazi, wewe ni msaidizi. Sio dada wa kazi, wewe ni msaidizi wa kazi. Kwamba Tunasaidizana ili mambo yaweze kwenda. Because bila wewe mimi pia ya kwangu yatasimama. Sio, umenielewa? Na bila mimi ya kwako pia inawezekana mengine yakasimama, kwa sababu kwa hiyo tunategemeana.
Tunategemeana.
Tunategemeana, tuishi kwa upendo, ili mambo yaweze kwenda. Mimi nirudi tena kusema kwamba nawashukuru na waombea Mungu muendelee kuifanya hii huduma na iendelee kuwa kubwa zaidi ya hapa ilipo ili muweze kutusaidia. Mungu awabariki sana.
Thank you.
Twende 50